Unajua mahali watu wanakaa wengi, hasa kwanza gerezani. Kama hakuna mtu mwenye anaweza simamia usafi, kama kuna ugonjwa ikisuka huko ya kolera, ikisuka tu kwa mtu mmoja unakutanga karibu 50 wameanguka, na usipochunga hata inaweza waua the whole prison.
Yeyote. Kai.
Sasa wakanipa hiyo kazi sababu nilikuwa nimetrain na nikafanya hata nikawa promoted from stage 4 to trustee.
We. Oh.
Eh,
Stage 4 sasa ni nani?
Stage 4 ni yule mfungwa, unajua unapoingia gerezani kuna kuanga na remand, ordinary remand.
Ordinary remand.
Huyu anakuwa mtu wa remand.
Yes, ordinary remand. So ni mtu wa remand.
Wewe ni wa remand. Ukitoka hapo ukiingia, ukivaa ile nguo zebra, wewe unakuwa mfungwa na kuna stages. Sasa unaanzanga na stage 2. Hakuna stage 1. Stage 2 hii unawekwa red nini, unawekwa nini ya red.
Mark ya red hapa.
Ukitoka hapo ukikaa
So huwa mark ya red inamaanisha nini?
Yani huyo ni mtu sasa, for example kama shule, huyo ni wa pre-unit ama baby class huyo, yani mtu ajui chochote, Ni mgeni, yani hata haelewi jela inakaa aje.
Eh, ni mgeni.
So hiyo wanga inasaidia maaskari wakihandle Kuwa understand huyu mtu.
Kuunderstand.
Sasa kosa inapofanyika anaona huyu mtu wenyewe hata kama amefanya hivi, huyu hata ajui nini anafanya. Asi kutoka hapo kuna kucha stage 3, anawekwa green, kiraka ya green. Unaona? Sasa huyo ni mtu sasa tukiangalia kama darasa shule ni mtu amefika 5 6 hapo. Asi kutoka hapo kuna unawekwa ya blue. Kanini kwa mikono pande hii na pande hii ya blue. Sasa wewe unaitwa stage 4.
So hiyo ni stage 4.
Unaona? Sasa hii stage 4 kutoka kwa hii nguo tena promotion, wakikupromote unafaa blue yote full. So unaona hizi nguo polisi wanafaanga za blue hizi. Sasa unavalishwa kama hizo.
So unakuwa askari huko.
Unakuwa nusu askari. We ndio macho, wewe unakuwa macho ya serikali.
So wewe ni halfway karao, halfway mfungwa.
Eh. Sasa we kazi yako ni wewe ndio bridge katikati ya wafungwa wengine na serikali.
Oh.
Sasa huyu stage 4 kuna mahali hawezi fikia askari. Anakuja kwako anakuambia, "Trustee, mimi shida yangu ni hivi na hivi." Ama huyu amenifanyia hivi na hivi. Unaona huyu amenikosea hivi na hivi. Sasa wewe unafanya hiyo kesi. Ukiona ni kesi ambapo ile kesi ambapo huwezi suluhisha ni ile mtu ametunga mwingine kisu, ana amemwaga damu. Sasa wewe trustee huwezi fanya hiyo kesi. Hiyo naipeleka duty office kwa duty officer. Hapo wanafanyia hiyo kesi huko sababu hiyo itafunga mtu. Najua pia kuna kufungwa huko.
Utafungwa jela bado ndani ya jela. Kuna jela ndani ya jela.
Si ndio Unapelekwa cell. So kuna privilege fulani unakatwa, na pia kama kifungo yako iko na remission, hiyo kifungo remission huwa wanaipunguza. Sasa kama ulikuwa unaenda 2032, wewe utaenda 2033.
Unaongezwa mwaka.
Wanaongezwa.